Niwashukuru sana kwanza ndugu zangu. Mahali hapa ambapo nimefika ni muda ambapo sasa mimi ninaweza nikaeleza kuhusu maisha yangu. Sikujua kabisa katika maisha yangu kuna siku ningepitia mambo mabaya kama haya. Nilikuwa sifahamu kabisa kwamba wanawake ni watu ambao wanaweza wakakuua kabisa. Nilikuwa sifahamu kwa sababu ninaweza nikasema nilikuwa ni mjinga mkubwa sana kuhusiana na wanawake. Hapo mwanzo kabisa mimi nilikuwa naishi maisha yangu pengine ni kama wanaume wengine jinsi ambavyo wanavyoishi sasa hivi. Watu wenye umri wangu, washikaji ambao naweza nikasema ni washikaji ambao ndo wamebalehe na hichi kipindi cha miaka 20 na hiki. Na mimi nilikuwa nikipenda sana wanawake kama ambavyo watu wengine wanafanya. Nilikuwa nikilala na kila mwanamke ambaye nilikuwa nikimhitaji. Nilikuwa niko tayari kutumia gharama ya aina yoyote ile ili mradi niweze kumpata mwanamke ninayemtaka. Lakini sikujua kwamba maisha hayo kuna muda yanakugharimu sehemu kubwa sana katika maisha. Na nilikuwa nikijiaminisha kwamba madhara ya mwanamke ni pale tu ambapo utakuwa pengine hujatumia kinga. Kwa hivyo nikaamini kabisa kwamba mimi kwa sababu ninatumia kinga basi mimi ninakuwa niko salama. Unaweza ukajaribu kutabiri ni kitu gani ninazungumza, lakini nina uhakika kwa 100% huwezi ukanielewa kwamba ni kitu gani ninazungumza nisipokuambia mimi. Samahanini kwanza, mimi nilikuwa sijajitambulisha kwenu. Jina langu mimi ninaitwa Shabalizo. Lakini kwa jina ambalo watu pia wanapenda kuniita Kimbunga. Sitakupa story ndefu sana kwa nini wananiita Kimbunga. Lakini itoshe tu kusema hilo ni jina langu ambalo pia ukinitafuta kwa baadhi ya watu unaweza ukanipata. Mimi ni Kimbunga. Shabalizo mimi bana, niliishi maisha ya kujifungua sana, yani maisha ya kunyanduana sana, kutoka na kila mwanamke. Kwa kifupi nilikuwa ni mtu ambaye ninapenda penda sana kila mwanamke mbele yangu. Niliingia kwenye mahusiano yangu mimi kipindi cha kwanza nikiwa na miaka 22, yale mahusiano serious. Nikakutana na mwanamke mmoja ambaye alikuwa anaitwa Sinati. Mwanamke ambaye niliyempenda sana. Nikampenda sana na yeye alikuwa ananipenda sana. Asinati alikuwa yuko tayari kugombana na wazazi wake, lakini kwa sababu yangu mimi, the same to me, ulikuwa huwezi kuniambia kitu kuhusiana na Asinati kwa jinsi nilivyokuwa nampenda. Tuliingia kwenye mahusiano ambayo yako serious sana. Kila kitu ambacho alichokuwa akikitaka nilikuwa nikimpatia kama nikiwa na uwezo nacho. Wakati yeye akiwa ananipa penzi kubwa sana ambalo nilikuwa sijawahi kukutana na mwanamke ambaye ananipa penzi kubwa kama la kwake. Niliishi na Asinati kwa muda wa miaka 2 tukiwa kama wapenzi. Mpaka baadhi ya watu wakagundua kabisa kwamba mimi na yeye ni wapenzi. Ilikuwa ni shangwe sana kuendelea kuwa na yeye. Kipindi ambapo nilikuwa niko na Asinati kidogo afadhali mwanzoni pale nilikuwa na tabia nzuri tu. Nilikuwa sio mtu wa kutoka na kila mwanamke ninayemuona, lakini sijui kama ni pepo gani ambalo liliniingia. Nikajikuta kwamba mimi kila mwanamke sasa naanza kuruka naye. Nilikutana na mwanamke mwingine kipindi hicho hicho nikiwa bado niko na Asinati, nikakutana na mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Fatuma. Fatuma nilijikuta kwamba nimempenda na yeye akanipenda pia. Lakini Fatuma yeye sasa niliingia kwenye mahusiano yake kwa sababu kuna namna tulikuwa tumeshapishana kidogo mimi na Asinati, japokuwa tulikuwa hatujatamkiana kwamba tusiweze kuwa pamoja. Lakini Asinati aliniambia kwamba hawezi kunipa penzi lake tena mpaka pale ambapo nitakapomwomba msamaha kwa kitu ambacho nilichokuwa nimemfanyia. Kitu chenyewe mimi niliona kwamba mimi sistahili kumwomba msamaha. Kwa hiyo nikawa nimekaza, nikakataa kabisa kuomba msamaha. Kukataa kwangu kuomba msamaha ndiko kuliko sababisha mimi sasa ninyimwe tundu ambalo nililokuwa nikilipenda sana. Zikaisha wiki mbili nzima nikiwa sijapewa kitu ambacho nilikuwa sijazoea kabisa, na hapo ndipo nilipoanza kumtokea Fatuma. Fatuma alikuwa anayajua mapenzi, na hapo sasa alianza kunipa kitu ambacho nilikuwa sikipati kutoka kwa mwanadada Asinati. Kitu ambacho nilichokuwa napenda sana ni jinsi ambavyo Fatuma alikuwa anajua namna ya kutumia maiki vizuri. Labda tu nitumie lugha ambayo unaweza ukanielewa zaidi, alikuwa anajua ni namna gani ya kuinyonya koni vizuri sana. Ni kitu ambacho nilikuwa sijafanywa kwa Asinati. Asinati alikuwa akikataa mara kwa mara akiniambia hawezi kufanya hivyo kwa sababu ni mambo mabaya na ni kinyume cha dini. Sijui Asinati alikuwa na kitu gani, kwa sababu alikuwa yuko tayari kufanya uzinzi lakini sio kunyonya koni. Alikuwa ni kitu hataki kabisa. Fatuma alipoanza kunifanyia hivyo, nilijikuta sasa mimi nikiingia moja kwa moja kwake na kujikuta tumependana sana. Alikuwa anainyonya koni. Alikuwa ananyonya ile buku, lakini na zile 200 alikuwa anajua kuzinyonya sana Fatuma. Baadaye Asinati alijikuta kwamba nimenyamaza kimya, akaanza kunitafuta mwenyewe, akaniambia kwamba naomba hayo mambo tuyamalize. Kweli bana, tukasuluhisha vizuri mimi pamoja na Asinati mpenzi wangu. Lakini sasa kuyamaliza kule kukanifanya sasa mimi bado nikawa sasa nimeongeza mpenzi mwingine ambaye ni Fatuma. Na nisingeweza kumwacha kwa sababu alikuwa ameongeza maujuzi. Niliishi sasa kwa furaha sana nikiwa na wapenzi wangu wote wawili, nikiwa kuna vitu navipata kwa Asinati lakini kuna vitu vya ziada navipata kwa Fatuma. Kwa jinsi Fatuma ambavyo alivyokuwa, kiukweli alikuwa na vitu vya ziada sana, kwa sababu hata kwenye upande wa shepu alikuwa amejaliwa shepu nzuri sana. Alikuwa akinisifia sana kwamba ninaweza kumkanda vizuri. Na kama unavyojua bwana, sisi wanaume unaposifiwa na mwanamke bwana kwamba unamfanya vizuri, unajikuta ukiwa kila siku kila siku unatamani kufanya zaidi na zaidi, na ni vigumu sana kumwacha. Basi nikajikuta kwamba tayari nimeingia deeply katika mapenzi mimi pamoja na Fatuma vile vile. Nikawa sasa hapo nawachanganya wote. Sikukaa sawa kipindi hicho hicho nikiwa niko nao wawili. Nakumbuka siku hiyo tulikuwa tumeenda katika hoteli moja, siku ile ilikuwa ni sikukuu ya Christmas. Hoteli moja ile ambayo ilikuwa ni hoteli nzuri sana ya kifahari, lakini sisi kitu kilichokuwa kimetupeleka pale ni kwa ajili ya kwenda kuogelea tu. Nilienda kuogelea pale. Sasa katika hapa na pale nikakutana na mwanadada mwingine ambaye alikuwa anaitwa Vicky. Nilijikuta nimempenda sana kwa jinsi ambavyo alivyokuwa anaogelea pale. Nikatazama katika mazingira yake ya mbele, niliona alikuwa nimependezwa sana, akanivutia. Na kwa bahati siku hiyo nilikuwa sijaenda na Asinati pale, wala nilikuwa sijaenda pamoja na Fatuma, kwa sababu wale sio watu ambao wanaopendelea sana kusherehekea sikukuu za Christmas kutokana na imani zao. Nilipata wasaa wa kumtongoza mwanadada Vicky pale pale. Lakini Vicky na yeye alikuwa ameshanielewa. Kwa hivyo kila kitu ndichokuwa namuelekeza alijikuta kwa anakubali. Siku ile ile mimi sikutaka kulazwa damu. Nilimwomba Vicky kwamba usiku ule tuweze kuwa kwa pamoja, na kweli tulienda katika lodge na usiku ule tukalala wote. Message na simu zilikuwa zinapigwa sana na Asinati pamoja na Fatuma, nikiwa mimi pamoja na Vicky kule ndani. Lakini sikutaka kabisa usumbufu kwa jinsi ambavyo nilivyokuwa niko katika huba la mwanadada Vicky. Kwa mimi pale nilianza sasa kujiona mimi ni mwanaume lijali sana na mbabe sana, mtu ambaye ninajua kulala na wanawake wengi. Nikajiona kwamba mimi sasa hapa ndo kila kitu. Sikutaka kupokea simu ya Asinati wala kujibu message yake, the same pia kwa Fatuma. Sikufanya hivyo kabisa kwa sababu niliona wananisumbua. Baadaye nikazima ile simu kabisa. Vicky alinipa penzi zuri sana, sio siri. Vicky nilishangaa kwa sababu yeye sasa aliamua kunipa mpaka vitu ambavyo ni dhambi kabisa. Kwa jinsi ilivyokuwa nikimuona mtoto Vicky, alikuwa anaonyesha kabisa kwamba alikuwa anatoka kwenye familia ambayo inajiweza. Hapo ilikuwa ni kabla ya mimi kufahamu historia ya familia yake, ambapo ni kitu nilikuja nikakiprove kweli.
Viki bwana alianza kunipa tendo, lakini baadaye akawa ananipa mpaka Sodoma na Gomora. Nilipomwambia kwamba hizo mambo sizitaki, aliniambia niache ushamba. Na hapo alikuwa anajua ni jinsi gani ya kukwepesha kabisa. Nikiwa mimi ninahitaji kula tunda halali, yeye ananipeleka kwenye tunda la Sodoma na Gomora. Nilijikuta sasa usiku ule pale sasa mimi muda mrefu sana nakula Sodoma na Gomora kuliko kula tunda halisi ambalo tuliloumbiwa ili tuweze kulila. Lakini tulipomaliza usiku ule na asubuhi tukaanza kurudiana, nilijikuta nikiwa natamani zaidi Sodoma na Gomora kuliko kitu kingine. Niliendelea sasa pale asubuhi ile nilikuwa nishakuwa mwenyeji wa Sodoma na Gomora. Nilifanya kwa juhudi zangu kubwa sana. Sikujali kama nilikuwa nikimkosea Mungu, lakini nilikuwa nikihitaji tu kwamba nisionekane kwamba mimi ni mshamba. Sikujali pia kwamba pengine nilikuwa nikiwaumiza wapenzi wangu. Niliona kitu cha muhimu sana ni mimi kufanya matendo yale. Habari ya kwamba nilikuwa nikimuumiza Sinati kwa kumchiti na Fatuma ilikuwa sio jambo langu kabisa kwenye kichwa changu. Nilitamani tu niendelee kufanya kile kitendo, na hasa ukizingatia kwamba Asinati alikuwa ukizingatia kwamba mwanadada huyu Viki alikuwa na vitu vingine vya tofauti sana. Nilimaliza pale bwana msikilizaji, na kuanzia hapo mimi nikawa nimeingia pia kwenye mahusiano na mwanadada Viki. Unajua bwana, mambo kabla hayajakukuta, hata kama mtu angekuja akakueleza kwamba jambo hili ni baya na ni hatari katika maisha yako, unaweza usimuelewe kabisa kabisa, mpaka pale ambapo jambo linapokukuta ndipo unaona kwamba kumbe nilikuwa nikifanya mambo ya hatari sana katika maisha yangu. Msikilizaji, nilijikuta sasa nikiwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na wanawake watatu. Na ilikuwa ni ndani ya mji mmoja, mahali ambapo mimi niliamini kwamba hawawezi wakafahamiana hata siku moja. Nikawa naendelea kufanya mapenzi na wote watatu kwa vipindi tofauti tofauti. Asinati alianza kuhisi kwamba mimi ninamchiti, na Asinati alikuwa anaamini kabisa kwamba yeye ndiyo mpenzi wangu peke yake. Lakini hata Fatuma alikuwa anaamini hivyo kwamba yeye ndio mpenzi wangu peke yake. Viki ndio alikuwa amejimilikisha akiamini kabisa kwamba mimi na yeye tutaoana kabisa. Asinati akaanza kuniambia kwamba kuna namna nahisi kwamba nimebadilika. Ilibidi nimuulize Asinati nimebadilika sehemu gani? Asinati akaniambia basi tu na kuangalia ufanyaji kazi wako tunapokuwa kwenye mechi. Kuna namna na kuona kuna vitu fulani hivi vinaonyesha kwamba una mwanamke mwingine. Nikamwambia baby, mbona mimi kama nikufanya na kufanya tu vizuri mpaka wewe mwenyewe unaniambia basi? Akaniambia sio hivyo. Kuna vitu tu mimi nikiangalia naona unanichiti. Ninahisi unanichiti na hisia zangu haziwezi kuwa zimekosea. Nimekaa na wewe, huu ni mwaka wa 3, tunaenda mwaka wa 4 sasa hivi. Huwezi ukanidanganya kitu kuhusu wewe. Nilijitahidi sana kujitetea sana kwa Sinati, lakini hakuonyesha kuwa mkali, lakini alikuwa ananikanya tu na kuniambia kwamba hizo ni tabia mbaya. Hakutaka kufoka sana kama wanawake ambavyo wanafoka na midomo mingi, hapana. Alionyesha tu kunikanya katika hali ya utulivu. Haikuchukua muda sana. Kuna mwanadada mmoja ambaye alikuwa anaitwa Hadija. Huyu yeye alikuwa ndo yuko kidato cha 4. Yeye mimi kwa sababu nilipokuwa nakaa nilikuwa nakaa karibu kabisa na ile shule aliyokuwa nasoma. Akawa sasa sometimes akipita pale mimi nikiwa niko pale nje ananitazama sana. Nilihisi huyu mwanamke kuna kitu anakihitaji kutoka kwangu. Sikukawia, nikaanza kumtupia mistari kidogo. Kweli bwana, Hadija akaja akawa amenikubalia. Haikuchukua hata wiki mbili toka nianze kumtongoza, akawa amezama magetoni, mimi nikaishi naye. Nikawa sasa nina wanawake wanne ambao sasa wote ninaishi nao katika wakati mmoja. Nilikuwa nikifurahi sana nikiwa mimi pamoja na Hadija kwa sababu nilikuwa nikimuona kama ni dogo dogo kuliko wenzake wote.
Nilikuwa nikilienjoy penzi la Khadija vibaya mno, japokuwa alikuwa hajui mambo mengi, lakini ilikuwa inanibana vizuri sana tofauti na wengine wote. Nilikuwa nikijivuna sana nikiwa na washikaji kitaani. Nikijivuna sana kwamba mimi ndio mimi, nina wanawake wanne na wote ninaishi nao fresh tu, na hakuna anayemfahamu mwenzake na sijawahi kufumaniwa hata siku moja. Washikaji wengine pale walinisifu na wengine walinishangaa na wengine walisema kwamba hao ni wachache, kwa sababu wengine walisema kwamba wanao 8, wengine 7 na wanaishi nao vizuri wote kwa pamoja na hawajuani. Sasa unajua kama kawaida bwana, mnapokuwa kwenye vijiwe huwa mnasifiana ujinga. Yaani kama mkianza ujinga mnajikuta mnasifiana ujinga na kila mmoja anataka aonyeshe kwamba yeye ndio yeye. Sikukubali kushindwa kwenye idadi ya wanawake ambao ninawamiliki. Nilihitaji niweze kutafuta na mimi wanawake nifikishe angalau 7. Kabla ya hapo mimi nilikuwa nikipata wanawake tu kwa bahati bahati, lakini hao kuanzia sasa kutafuta mwanamke wa 5 kwenda juu ni wanawake ambao nilikuwa ninatamani nipate sana ili niweze kuwaringia watu pale kijiweni. Nilimpata na mwanamke mwingine ambaye alikuwa anaitwa Halima. Tena hiyo siku ya Jumapili, siku ya mnada, nilimpata Halima pamoja na Mwanasha. Wote niliwapata siku moja. Lakini nilianza sasa kuwachezeshea katika siku tofauti tofauti, nikaanza kulala nao. Nikawa tayari mimi nina wanawake 6 tayari, lakini tamanio langu ni angalau nipate 7. Nia na madhumuni ni kwamba niwe na uhakika kwamba kwenye wiki nalala na kila siku nabadilisha mwanamke. Sikujua kabisa kwamba wale wanawake bana kumbe wameanza kufahamiana mmoja baada ya mwingine. Walikuwa wanafahamiana mmoja baada ya mwingine, lakini sijui ni kitu ambacho kilikuwa kimetengenezwa ili tu mimi niweze kujifunza au ni vipi. Kila mwanamke ambaye niliyekuwa nikikutana naye alikuwa hataki kabisa ni kunikoromea wala nini. Kila mmoja alikuwa ananibembeleza sana kwamba niache kutoka na wanawake wengi, nibaki na yeye peke yake. Nilikuwa nikimhakikishia kila mmoja kwamba yuko peke yake na hakuna mwingine. Nakumbuka siku moja Halima akaniambia, Shabalizo, kitendo unachokifanya ni kibaya sana Shabalizo. Na kuona kabisa kwamba kuna mwanamke mwingine ambaye uko naye, ilhali umeniambia mimi utanioa. Inaelekea unanipotezea muda au unaniona mimi ni mjinga sana. Sawa, najua mwanaume hawezi kuwa na mwanamke mmoja. Lakini tukamilishe hili jambo letu kwanza, mimi na wewe tuweze kuoana, ndipo uoe hata mwanamke mwingine. Lakini jinsi ambavyo tuko kwenye uchumba alafu bado unaendelea na watu wengine, mimi roho inaniuma afu inanikatisha tamaa, naona kama unanichezea tu. Yalikuwa ni maneno ambayo yalikuwa yamejaa busara sana kutoka kwa demu wangu Halima. Sikuona kama ni kitu cha maana sana kumsikiliza. Nilimsikiliza lakini yaliingia huku na kutokea huku, nikampuuza kabisa. Nilitafuta mwanamke mwingine ambaye alikuwa anaitwa Mary. Ndani ya mji pale nikawa nina wanawake 7. Mtu ambaye alikuwa anatoka mbali sana mahali alipokuwa anakaa ni yule ambaye alikuwa anatumia shilingi 800 kutoka kule mpaka mahali nilipokuwa nakaa magetoni pale. Wengine wote walikuwa ni sehemu zao ni za shilingi 400, 500. Ndipo mahali ambapo walipokuwa wanakaa. Nikawa sasa nina wanawake 7. Sijui wanawake walikuwa ni majasusi wa kiasi gani, wakaanza sasa kufahamiana. Kumbe bwana wakawa wamekaa kikao, wakasema kwamba wanataka wanikomoe. Wanielekeze kwamba mimi wanifundishe kuwa na tabia nzuri na kuheshimu. Asinati, Halima, Khadija na wengine wote, Viki, wakakubaliana kitu cha ajabu sana. Viki aliamua kusimamia hiyo show ambayo waliokuwa wamepanga. Viki ndiye ambaye aliyenielekeza kwamba anahitaji tuweze kukutana katika faragha tuweze kufanya mapenzi. Nilimbembeleza sana nikamwambia tukafanyie geto kwangu, lakini akakataa katukatu. Aliniambia kwamba kuna sehemu ambayo ni salama sana, sio nyumbani kwao, amechukua guest.
Nilikubali kwa sababu na mimi nilikuwa nina hamu ya kukutana na Viki. Nilipomuuliza guest iko wapi, nilishangaa siku hiyo kwa sababu alichukua guest ambayo iko pembeni kabisa mwa mji. Kitu ambacho sio kawaida yake tunapokutana. Lakini sikuona shida kwa sababu ni Viki, niliamua kuondoka na kwenda mpaka kule. Kafika kule bwana, kaanza kuanza kujiandaa pale, kunyonyoa manyoya na kila kitu ili tuweze kufanya mapenzi mimi pamoja na Viki. Tulifanya mapenzi bwana, nikafanya kama raundi mbili hivi. Sikuamini kilichoendelea pale msikilizaji. Mlango wa chumba ambacho tulichokuwa tumelala ulisukumwa na niliona wanawake wote sita wakiwa wanaingia pale ndani. Kwanza mapigo yangu ya moyo yalienda spidi sana, kiasi kwamba mapigo yangu ya moyo yalivyokuwa yameenda spidi yalifanya mpaka huyu mzee mwenyewe huku chini bakora akalala chini haraka sana. Walipoingia pale hawakuwa na kitu kingine, walifunga tu mlango alafu wakaniambia leo ni leo. Fatuma akaniambia leo ninataka nikuonyeshe kwamba, yani leo ninataka nikuonyeshe kwamba mimi ninahitaji utamu wa aina gani. Wewe si unatutaka wote? Tuko hapa watu wako wote. Tuko hapa watu wako wote. Leo uhakikishe unatukidhia haja zetu. Viki, najua umetosheka, naomba ukae pembeni. Ni zamu yangu. Aisee, Fatuma alikuwa na hasira na mimi bwana. Mwanamke mmoja akaja akanishika mkono wa kushoto, mwingine akapanda kule kwenye kitanda akashika upande mkono wa kulia. Mwingine akashika kichwa changu. Sijui ni kitu gani walianza kunipaka, lakini nilikuja kugundua kwamba ni dawa ambayo ilikuwa inasababisha mimi niweze kusimamisha sana. Baada ya dakika kama mbili hivi, mkongojo wangu ulisimama katika hali ile ile ya kawaida. Fatuma alianza kukalia. Fatuma alikuwa anajishaua, alikuwa anashingindua kiasi kwamba mimi mwenyewe nilianza sasa, kwa sababu kusema ukweli kwenye issue za mauno tu Fatuma ndiye alikuwa na ubora kuliko wanawake wote ambao waliokuwa nao. Alionyesha umahiri wake mkubwa sana na mimi ilibidi nijibu mapigo kwa sababu sasa pale babu naye alikuwa amesimama keke. Nilijibu mapigo yake kwa vizuri sana, kwa ukubwa sana. Alinionyesha utundu wake mkubwa sana na mimi nilimuonyesha kwamba mimi ni mtundu pale pale. Japokuwa alikuwa amenishika, lakini niliomba waniachie ili niweze kumshika vizuri. Wakaniachia, akasema wewe twende tu. Twende tu mpaka tutakapofika mwisho. Msikilizaji, nilienda raundi mbili tena kwa Fatuma. Ukijumlisha na raundi mbili ambazo nilizokuwa nimeenda kwa Viki ilikuwa ni raundi 4. Hadija hakuchelewa kabisa na yeye akapandia juu. Pale nilijikuta nikianza kuchoka. Walianza kunipiga makofi ya miguuni na mapajani wakiniambia kwamba hakuna kuchoka kwa sababu wewe uliamua kutuchanganya na sisi leo ni lazima tukuonyeshe sisi ni kina nani. Msikilizaji, nikaenda tena, nikaenda raundi nyingi sana, huku wengine wakiwa wananinyonya katika kifua changu, wengine wananipiga busu, wengine wananitekenya. Hayo yote ikiwa tu ni kwa namna yoyote ile ili babu kule chini asilale. Nilifanikiwa kwenda raundi moja ambayo ilichukua dakika nyingi sana msikilizaji, kwa Hadija. Wakati huo huo mimi nikijikuta kwamba nimechoka, nasikia kama babu ameanza kuchubuka. Aisee, haikuchukua muda aisee, Halima pale pale na yeye akapanda. Alianza kuichezea pale. Akawa anakaa anageuza hivi na vile. Nilikamilika pale, nikakamilisha tena lingine ni kwa muda mrefu sana, na mwingine akapanda tena. Pale nilishindwa na babu akalala kimya. Nilipakwa tena ile dawa ambayo ilikuwa ni dawa fulani hivi walikuwa wanaipaka hivi, wanaipaka wanasugua kwa nguvu hivi, babu akasimama. Msikilizaji, nilienda nao mpaka nikamwaliza wote. Lakini hapo hapo Viki alikuwa ananiambia mimi kwanza na mimi ndo naanza mpaka nipate raundi zangu zingine mbili. Nilihisi kwamba wanataka kuniua hawa watu aisee. Msikilizaji, niliendelea kuzunguka na wao raundi nyingi pale, lakini kila nilipokuwa nikifanya na pale ambapo nilipojikuta kwamba nimechoka kabisa ninashindwa, walikuwa wakinipaka ile dawa na kuendelea kunifanya mimi, huku maneno mengi ya kunichamba yalikuwa yanaendelea. Walikuwa wakiniambia kwamba wanajifanya kwamba wewe ndio mwanaume sana, unaamua kutuchanganya wanawake wote hawa. Sasa leo ni leo. Ilifikia wakati mimi Siwezi kabisa hata kujichezesha siwezi. Nguvu zimeniishia zote. Lakini wenzangu waliendelea kupaka ile dawa na kuendelea kukalia mpaka pale ambapo walipoona kwamba mimi nimezimia kabisa. Nilikuja kuzinduka nikiwa hospitalini, msikilizaji. Hali yangu ilikuwa ni mbaya sana. Nimezinduka nikiwa hospitalini pale, hata uji ninafanya kupewa. Ninalishwa mdomoni. Sura nilizokuwa nimeziona mbele yangu ni sura ambazo nilikuwa sizifahamu. Lakini nilikuja kuona muda fulani hivi yule dada wa pale mapokezi ndiye niliyeiona sura yake. Ilibidi nimuite karibu nimuulize, sister, hapa niko wapi? Akaniambia hapa ni hospitalini. Kumbukumbu zangu zote zilikuwa zimenitoka, nikamuuliza kwani mimi ni nini kimenitokea? Akanieleza kwamba mimi nilikuwa nimeingiliwa na wanawake 7. Ukiacha yule mmoja ambaye nimekuja naye waliongezeka wengine 6. Alipozungumza vile nilikumbuka kweli kwamba akina Halima, akina Fatuma walikuwa wameingia pale ndani na kuanza kunifanyia matendo ya hatari sana. Ilibidi nimuulize yule sister kwamba ni nini sasa kinaendelea. Akasema mambo mengine muulize nesi atakapokuja. Mimi nilikuja tu kukuangalia na narudi kazini. Msikilizaji, nilikuwa kwenye wakati mgumu sana, huwezi amini. Nesi alipokuja pale akaanza kuniambia, jamani, he, kidume cha mbegu umeamka? Nilijua tu kwamba anazungumza vile kutokana na tatizo ambalo lililoleta pale. Nilijitutumua kuongea kwa shida sana, nikamuuliza nesi, kwani nini kinaendelea kwangu? Alinisimulia kwamba nimeletwa pale nikiwa nimezimia siku 3 zilizopita. Kwanza nilistuka sana nilipoambiwa kwamba mimi kumbe pale nimeletwa siku 3 zilizopita. Na ninazinduka siku ya 3 kweli. Siku ya 4 ile ndipo mimi nazinduka. Nilimuuliza akanieleza mambo mengi, nikamwambia kwa hiyo mimi naruhusiwa lini? Akaniambia kuna tatizo zito sana unapaswa ushughulikiwe. Nilimuuliza ni tatizo gani? Akaniambia kwamba kwenye maeneo yako ya kiuno kuna shida. Lakini pia kwenye masuala yako ya mfumo wa uzazi kuna tatizo lililotokana na wewe kufanya mapenzi kwa muda mrefu, na tena kitendo kile cha wewe kupakwa dawa ili uweze kufanya kazi, unapaswa kuwa na dawa uzitumie kutoa ile chemical ambayo iliyokuwa inasisimua. Na kama tukikuacha hivi hivi utakuwa impotence, yani hutaweza kusimamisha tena na hutaweza kuzaliana. Nilimuuliza kwamba zile gharama alikuwa analipa nani? Akaniambia hizo gharama kuna mtu amejitolea. Nilijiuliza nikamuuliza kwani baba yangu hajaja hapa au mama yangu? Akasema kwamba walikuja tu kwa muda tofauti tofauti, lakini walisema hawawezi kukuhudumia wewe, hawawezi kutoa pesa kwa sababu za kijinga kama hizo. Ndipo alitokea mtu mwingine tu akasema kwamba atanihudumia, atalipia hizo gharama. Nilitamani kujua kwamba hizo gharama ni shilingi ngapi za matibabu yangu yote yale. Niliambiwa ni shilingi 1,800,000. Nilitamani sana kumfahamu huyo mtu ambaye amejitolea, lakini aliniambia kwamba yule nesi akaniambia kwamba huyo mtu atakuja. Alisema atakuja, lakini cha msingi ni kwamba uhudumiwe na pesa zote analipa yeye. Msikilizaji, nilianza kupewa matibabu pale, na kila nilipokuwa naanza kujisikia kama ni nguvu hivi, nikiambiwa nishuke nianze kutembea, nilikuwa naona ni kizunguzungu na nilikuwa nasikia kama sehemu yangu ya chini kuanzia hapa kiunoni kwenda chini imekufa kabisa. Nilikaa katika hali ya mateso sana, msikilizaji. Washikaji zangu walikuwa wanakuja pale wananiambia, Kimbunga, na mambo gani haya aisee? Walikuwa wameshapata fununu zangu kuhusiana na tukio lililotokea. Rafiki yangu mmoja aliyekuwa anaitwa Mapenza akaja pale akaniambia, bwana utapona, hayo ni mambo yatapita. Mapenza ndo aliyekuja pale na kunipa moyo sana. Nikajisikia kwamba na mimi ni mtu. Tatizo langu lile lilikuwa ni kubwa sana. Nilikaa muda wa mwezi mmoja na wiki 2. Nikaambiwa sasa hapa unaweza kufanya mazoezi ya moja kwa moja na kuruhusi. Nilipofanya mazoezi nikaambiwa unapaswa sasa uende ukapimwe, kwa Kwa daktari kwa mara nyingine, alafu ndipo wajue kwamba unatoka au la. Nilipoenda kuchukua vipimo vingine, niliambiwa kwa kweli sipaswi kuruhusiwa, ninapaswa niwe kwenye uangalizi mkubwa sana. Mimi nilikuwa nilichokuwa nafanywa ni kuhamishwa tu wodi, msikilizaji. Niliambiwa kwamba maeneo yangu ya kiunoni na maeneo yangu ya uzazi yalikuwa na matatizo makubwa sana. Nilikuwa nikipata dawa pale kila siku. Niliongezewa miezi mingine miwili kukaa pale ndani. Lakini siku zote hizo sikumuona huyo mtu ambaye aliyekuwa anakuja pale kwa ajili ya kulipa hizo pesa. Lakini niliambiwa tu hizo pesa zimelipwa. Pesa zinalipwa zikaenda mpaka 4,300,000. Lakini sikumuona mtu ambaye alikuwa anazilipa, lakini zilikuwa zinalipwa. Miezi mitatu na wiki mbili iliisha pale ndipo nikaruhusiwa mimi kutoka. Nilikuwa nikijisikia hali tofauti sana kusema ukweli. Lakini nilipofanikiwa kutoka pale nikaelekezwa vitu vya kula vya hapa na pale, nikiambiwa na vingine hivi nisile. Lakini niwe naenda hospitalini kufanya check up mara kwa mara. Hapo naambiwa niko salama, lakini nilikuwa nikitembea hadi nachechemea. Nilikuwa nikisikiliza huku kwenye uume wangu nasikia kama haupo vile, kuna muda nasikia kama umekuwa mzito sana. Kama haupo, kama mzito sana. Nilikuwa napitia mazingira magumu sana, msikilizaji. Pale sasa nilikuwa nikijilaumu sana kwa kuwachanganya wale wanawake. Nilijilaumu sana kwamba ni kwa nini niliwachanganya wale wanawake. Nilipatiwa simu yangu ambapo kwa sababu nililetwa pale na simu yangu ilikuwa imekabidhiwa kwenye sehemu ambapo vitu vya mgonjwa ambaye analetwa pale akiwa hana watu, vitu vinapokabidhiwa. Nilianza kujaribu kuwatafuta watu ambao niliokuwa naamini, wapenzi wangu wale ambao niliokuwa nawaamini, kama vile Sinati. Nilipomtafuta alikuwa hapatikani kabisa. Fatuma nilipompigia simu hakutaka kuipokea kabisa. Hali yangu ilikuwa ni bado naiona ni mbaya, japokuwa nimeruhusiwa na nilipewa madawa mengi sana ya kuendelea kutumia ili niweze kupona. Nilishindwa kuingia kwenye harakati zangu, msikilizaji, kwa muda wa wiki zingine 3, japokuwa nilikuwa nimeruhusiwa hospitalini. Nilipojisikia niko vizuri kidogo ndipo niliporudi hospitalini na kupima na kuambiwa kidogo sasa hivi niko salama, lakini nikaaswa sana kuwa makini na wanawake. Nilikuwa nimebakia kwenye tundu hivi kidogo tu niweze kupotea kabisa. Wanawake ambao siku zote nilikuwa nikiwaona ni asali, lakini siku hiyo niliona kwamba kumbe wanawake wanaweza wakawa kitu kibaya sana na wanaweza wakakuua. Walikuwa wamenikomesha sana. Siku moja nakumbuka nilipoanza kuingia kwenye harakati zangu nikiwa napita, nikawa nawakuta wakiwa watatu, Halima, Fatuma pamoja na Sinati eti wanapiga story. Sikujua ni kitu gani walikuwa wanazungumza, lakini nilijiuliza watu wamekuwa marafiki saa ngapi? Nilijiuliza sana, ina maana mimi ndo nimewafanya wao marafiki au urafiki umeanzaje? Sikutaka kuwaongelesha, lakini kadiri siku zilivyokuwa zinaenda nilikuwa nikiwaona wapenzi wangu wale wakiwa katika maeneo tofauti tofauti wakiwa pamoja. Ndipo nilipogundua kwamba kumbe waliamua kuwa marafiki kwa sababu yangu mimi, lakini walikuwa wamenifanyia kitu kibaya sana. Kibaya zaidi walikuwa kumbe wamenirekodi vitu vingi sana nilivyokuwa wanafanya huku wakificha nyuso zao. Na sasa ile clip wakawa wameibadilisha zile video na sauti zao zikawa hazisikiki, lakini miili yao huku kwa chini ndipo inasikika tu wakati walivyokuwa wananifanyia vile wananibaka. Nilishangaa video zile zikiwa zinasambaa kila maeneo. Nikawa sasa naambiwa nimekomolewa, nimekomolewa. Kwa kweli iliniharibu sana kisaikolojia. Lakini nilikuwa nikijilaumu sana kwa sababu mimi ndiye niliyependa sana wanawake na kutoka na kila mwanamke, lakini walikuwa wamenifundisha kitu kikubwa sana. Mpaka leo hii ninaweza kuja kuongea hapa, ni miaka 3 tena baadaye ndipo nimekuwa na nguvu ya kuja kuzungumza hapa. Na nimezungumza hivi ili kama kuna mwanaume na yeye anaishi maisha ambayo niliyokuwa nikiishi mimi aweze kuyaacha haraka sana, kwa sababu lolote linaweza likamkuta. Nilikuwa nikiamini kwa sababu natumia condom siwezi kupata matatizo yoyote. Lakini kumbe matatizo ya kuchanganya wanawake yako mengi sana na mengine huwezi ukakaa ukayafikiria. Tatizo langu ambalo lilikuwa limenibakishia hivi mimi niweze kuwa hanisi nisizae kabisa, ni tatizo ambalo sikuwahi kulitegemea hata siku moja. Lakini kumbe tabia ya kuchanganya wanawake ina mikosi mingi tu inaweza ikakukuta. Ndio maana baada ya miaka 3 baada ya tukio lile nimeamua kuja kulizungumza, na nikaangalia jukwaa linalofaa. Nikaona hapa Makala Simulizi ni sehemu ambapo ninaweza kufanya jambo langu hili na kuzungumza ili kuweza kuwaasa vijana wengine.
Roho yangu inaniuma sana. Mpaka sasa hivi mimi naogopa wanawake kama ukoma. Mpaka sasa hivi hapa mimi nina mpenzi wangu mmoja tu na sihitaji kabisa mtu mwingine, na hata nikiambia mwanamke akija akinivulia nguo hivi mimi huwa sitaki kabisa. Naogopa kwa kitendo ambacho alichonifanyia kina Fatuma. Na kitendo kile kilinifanya mimi niwapoteze pia wote, kwa sababu baada ya pale hakuna aliyehitaji kuwa na mimi. Kwa sasa hivi nina mpenzi wangu mmoja pekee. Nimemwambia na kuhakikishia Glory, sitakuwa na mtu mwingine kwa sababu mimi nilishakutana na matatizo makubwa sana. Mpenzi wangu kuna muda anakuwa na mashaka, lakini ninamwapia, namwambia haitatokea kamwe kwangu. Haitatokea kamwe kwangu kukuchiti wewe kwa sababu ninaogopa sana. Msikilizaji, mpaka sasa hivi mimi ni mwaminifu sana katika mahusiano ya kimapenzi. Mimi na Glory wangu sasa hivi tunaishi kwa amani kabisa. Yaani mimi akiniita tu Shabalizo najua tu kwamba ni mimi peke yangu. Kwa upande wa yeye naamini kwamba mpenzi wangu ni na yeye ni mustaarabu. Mengine hapo atajua yeye, lakini kwa upande wa mimi Shabalizo kwa sasa hivi mimi ni mtu mwaminifu sana kwa sababu nilitaka kufa kwa sababu ya kupenda mapenzi. Ni mimi Shabalizo Kimbunga ambaye nilikuwa napenda sana chini ya kitovu. Nimewiwa kuja hapa ili kuzungumza haya niweze kuwahasa wenzangu nao waweze kuacha tabia za ajabu kama hizi. I say, wanaume wenzangu, mimi nimekuja kuzungumza haya mambo ili kuwafundisha nyinyi muweze kuachana na tabia za kutoka na wanawake wengi, kuwachanganya wanawake. Nisingetamani kuzungumza kabisa na kutaja jina langu mimi Shabalizo, na nawaongezea mimi ni Kimbunga na naitwa Kimbunga. Mimi ni Shabalizo Kimbunga. Nilikuwa na tabia za kupenda chini, lakini sasa hivi nimeacha sana kwa sababu ya tabia zangu za hovyo. Nashukuru pia kwa ushauri ambao alionipa rafiki yangu aliyekuwa ni rafiki yangu maarufu sana Mapenza. Mungu ambariki sana kila wakati kwa sababu amenitia moyo sana. Nilifikia wakati mbaya sana kwa kweli. Anyway, mimi kufikia hapo bana nisizungumze sana. Kama kuna kitu umeamua kujifunza hapo, basi Mungu akubariki tu. Uweze kuacha tabia zako za ajabu ajabu. Wanawake wanabaka, wanawake wanaumiza, wanawake. Mimi sitasahau, lakini sitarudia tena matendo hayo. Sitarudia kamwe. Hata rafiki yangu Shazo ambaye ndo ana hizo tabia za kutoka na wanawake, kila mwanamke anayemuona mbele yake anatoka naye, mimi nashauri sana. Namshauri tena kupitia jukwaa hili la makala simulizi aweze kuacha hizo tabia kabisa. Ninafahamu ni rafiki yangu, naamua kumtaja mbele yenu. Shazo anapenda sana kutoka na wanawake, anawachanganya sana. Sitamani liweze kumkuta jambo ambalo lililonikuta mimi. Lakini namshauri pia mbele yenu, najua sauti hii ataisikia ili aweze kuacha hizo tabia. Wanawake wanaua. Wanawake ni wahatari sana, kuchanganya wanawake ni kitu kibaya. Shabalizo Kimbunga, mimi nakaa kimya. Lakini naamini kwamba kuna kitu umejifunza. Lakini pia ni waase wa dada na nyinyi msiwe mnatufanyia hivi jamani. Kuna muda mtu anaweza akapitiwa tu akatoka na mwanamke mwingine, alafu sasa ukija kumfanyia vitendo ulivyonifanyia mimi, hatari kwamba mimi nilikuwa niko tayari, niko hatarini kuwa kukosa kabisa uzazi. Si matendo mazuri sana. Basi bwana, sina mengi ya kusema mpaka hapo. Mungu awabariki sana. Na Mungu amsaidie Shazo ambaye anapenda kuchanganya wanawake. Mungu amsaidie sana na yeye aweze kuacha asije akamfika kama yale aliyonifika mimi au mabaya zaidi. Basi bana. Bye bye. Bye bye sana ndugu zangu. Mungu awabariki. Bwana, nawashukuruni sana kwa wote ambao mliokuwa mko hapa na mmekuwa tayari kumsikiliza Shabalizo, kwa jina lingine ni Kimbunga, kutokana na tabia zake za ajabu ambazo alizokuwa anazipenda, lakini sasa anasema ameacha. Na wewe kama una tabia kama za Shabalizo, bwana achana nazo kabisa, tabia za kupenda chini ya kitovu. Shabalizo yeye anasema ameacha, lakini bwana wewe je? Basi bwana, mimi naamini bwana makala simulizi imekusogezea hili, Na utajifunza. Basi bwana, hii ni Makala Simulizi. Mungu awabariki sana na watakia kila la heri hadi wakati mwingine tutakapoendelea na simulizi zetu zingine, tukiachana na visa kama hivi ambavyo tunavileta kwa makusudi ili watu waweze kujifunza wakati tunaendelea na simulizi, lakini tusiache kuleta visa na mikasa ya watu ambao iliyowakuta. Ya mikasa kama hii ya wazi kabisa ambayo imemkuta mtu Shabalizo Kimbunga huyu ambaye amekutwa na matatizo makubwa kama hayo. Anapotuleta vitu kama hivi tunampokea ili kusudi iwe fundisho kwa watu wengine. Bana, hii ni Makala Simulizi na hatuna la ziada kwa wakati huu. Shabalizo, tunakushukuru sana kwa maneno yako. Nashukuru bwana. Ya, ukiwa na jambo lako bwana usisite kuja hapa Makala Simulizi. BHB ni mtu ambaye anapokea kila aina ya mtu bwana. Kwa hiyo pole sana kwa hayo yaliyokutokea, lakini pia tunakushukuru kwa sababu unatufundisha pia sisi wanaume wengine bwana. Na huyo Shazo huyo ambaye anapenda kufanya hayo mambo ya ajabu, isena sisi tunamwombea kila kitu akae kwa heri, achane na hizo tabia. Poa bwana. Nawashukuruni sana. Pamoja sana ise ndugu yangu. Haya bwana, hadi wakati mwingine. Bye bye.